Naam, viongozi katika kaunti ya Uasin Gishu wamewashtumu watu ambao wamekuwa wakiangusha vijikaratasi kwa kutishia jamii fulani mjini Eldoret, wakisema hiyo ni njama ya wanasiasa wenye nia mbaya kueneza uvumi na propaganda ili wapate kura kwa njia mbaya, huku kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i akifanya mkutano na idara ya usalama mjini Nakuru ili kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba uchaguzi umefanyika kwa njia ya amani. Frank Macharia na habari hiyo.
Mkutano huu ukiwaleta pamoja jamii zinazoishi kwenye baadhi ya maeneo katika kaunti ya Uasin Gishu ili kuwasikiza viongozi kuhusiana na vijikaratasi hivi vinavyoaminika kuzitaka jamii fulani kuhama katika maeneo wanakoishi. Gavana wa kaunti hii Jackson Mandago amewataka wakazi hao kutohama kwani hajahusika popote na vijikaratasi hivyo.
Mimi nimetoa onyo wale watu ya kutoa leaflets, nimearifiwa saa hii kuna wenye walienda kurusha Munyaka. Hizo leaflets ignore. Hawa ni watu wamesense watashindwa, wanataka kutumia mbinu yoyote ile kurally nyinyi. But I want to assure you as your governor, sitting governor, the first governor of Uasin Gishu County, na ni mtu anaeleweka Kenya hii, akisema amesema. Maneno hiyo ya kujaribu kuvuruga amani county, we have said no.
Gavana huyo ametoa wito kwa idara ya usalama kuhakikisha wanaoeneza maneno ya chuki wamekamatwa na kushtakiwa.
Kura is negotiable. Sawa sawa. But peace is not negotiable. Peaceful election campaigns during, after is not negotiable. Now wale wanaandika leaflets, we have told the county security committee. Wale wana post hate messages, we have told the county security committee. On an equal measure, they must crack for all competitors.
Naye mwaniaji wa kiti cha wakilishi wanawake katika kaunti hiyo Moira Chepkok akiwa katika mkutano tofauti alisema propaganda kama hizo zinanuia kuwatia wakazi hofu ili wasijitokeze kupiga kura.
Kindly keep peace, because peace is a requirement in our society. And Uasin Gishu as it is, we must remember that 2013 we voted without any issue. I would like to discredit those who are talking about 2007. That is a past issue, and we are going to say 2017 we must be peaceful in Uasin Gishu. Uasin Gishu belongs to all of us.
Aidha, vijana hao wamewataka wenzao kumakinika.
Us as youths from this county, we are not going to be used like how we were used in 207 to 08. This time we are going to vote regardless of parties, regardless of what they are trying to impose on us. We are going to vote leaders who are preaching peace because we are tired of shedding blood.
Huku haya yakijiri, kaimu waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i akiandamana na kamishna wa polisi nchini Joseph Boinnet walifanya mkutano na idara ya usalama eneo la Bonde la Ufa kuratibu mikakati ya usalama wakati na baada ya uchaguzi.
We have spent time going through the nitty-gritties, the details of the planning on how we will back up the IEBC on the 8th and even before and after. So we are ready. And I can confidently tell the country that our security sector colleagues are ready to facilitate the process of conducting the 2017 general elections.
On the part of the police, the overriding consideration, or rather our mandate, is to ensure that the people of this country are afforded the opportunity to exercise their democratic right to vote on the 8th by ensuring that they have a peaceful and a safe environment.
Akizungumza katika mkutano na wanahabari mjini Nakuru, Daktari Matiang'i aliwahakikishia wakazi usalama wao.
So it's a time for us to be peaceful. Wake up at 6 in the morning, go to the polling station, queue there as a proud, peaceful Kenyan, vote and go home.
Our goal in the security sector, and this is something I need to emphasize, our goal in the security sector is to ensure that we have an incident-free 2017 general election.
Mratibu wa eneo la Bonde la Ufa Wanyama Musiambu amewataka wakazi wanaohama makwao kwa hofu ya kuwepo na vita baada ya uchaguzi kukoma kufanya hivyo.
And therefore, anybody we see, and we have said it before and I want to repeat, sir, in your presence, anybody we see carrying luggage, moving from where they stay, and they are running away because of an election is coming, and they have not reported to the police, that will be our first culprit. Because running away without telling anybody is rumor mongering and is tantamount to incitement of the public. We will deal with those situations.
Frank Macharia, Jamvi la MBCI.